Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na somo linalosema Psalm.
Zaburi.
Karibuni kwenye somo la saba na kichwa kizuri kinachosema Ta miséricorde s'étend jusqu'aux cieux.
Fadhili zako zinafika mbinguni.
Notre verset clé, Psaume 57, 10, 11. Je te louerai parmi le peuple, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations, car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues.
Zaburi 57 shairi la 9 hadi 10. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Sasa swali, changamoto ama comment, unaweza fanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia kwenye namba yetu ama kwenye comment kwenye page zetu na hapa kwenye YouTube. Karibuni, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Ndugu yangu, tunakusalimu na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo kwenye somo hili la siku ya 4 na kichwa kinachosema sifa kwa Mungu mkuu na mwenye rehema. Sifa kwa Mungu mkuu na mwenye rehema. Lakini kabla tusome somo la leo, tunashukuru wote ambao wanachangia kwa comment tofauti. Ndugu Elias Tongo toka huko Congo DRC Goma, tunashukuru sana kwa swali ulilouliza kwa somo la Lendi. Ukasema kwa nini Mungu haumbie moyo mpya wale waovu? Na ni swali nzuri sana tena sana hakika, ambalo kila mtu anaweza kujiuliza. Lakini tukumbuke ya kwamba kama Mungu aliumbia Daudi moyo mpya, ni kwa sababu Daudi alichagua kuwa na moyo mpya. Hivi Mungu anatuachia uhuru wa kuchagua. Ukichagua kuwa na moyo mpya na ukimuomba Mungu atakutolea. Lakini sio kwamba Mungu atatolea watu moyo mpya wale ambao hawataki kuwa na moyo mpya. Nadhani ya kwamba tumeelewa. Ndugu Elias Tongo, unaweza kumwomba Mungu roho mpya na atakutolea, lakini hawezi kumtolea mtu ambaye hakumuomba. Somo la leo ni kwenye Zaburi ya 113 na 123. Hapo tukijibia kwa swali linalosema ni vipengele gani viwili tofauti vya tabia ya Mungu vinavyoonyeshwa katika zaburi hizi. Karibisha Roho Mtakatifu tusome na tujibie. Tunasoma hapa ya kwamba Zaburi ya 113 na 123 zinasifu ukuu na rehema za Bwana. Zinaonyesha jinsi gani Mungu ni mkuu na tofauti ya ukuu wake yeye pia ni mwenye rehema. Utajiuliza, tutamsifu Mungu kwa sababu gani? Nasema ni kwa sababu yeye ni mkuu na kwa sababu ana rehema. Vinaonekana wapi katika Biblia? Kwenye Zaburi ya 113:4, 113:4 inaonyesha kwamba Mungu ameinuliwa juu ya mbingu na nchi. Ni lazima tumsifu. Unapogundua ya kwamba yeye ameinuliwa juu zaidi, hakuna ambaye ameinuliwa sawasawa na yeye, ameinuliwa kwa hali ya juu. Mbinguni juu ni pale ndipo yuko, na amekuwa juu ya watu wote, juu ya miungu yote. Anafaa, anastahili heshima, anastahili sifa zako na sifa zangu. Zaburi ya 113:5 hadi 6 inaonyesha kwamba ingawa anaishi juu huyo Mungu wetu, lakini anatushughulikia, anajishusha ili kwamba tukute mahali alipo. Yeye ni mkuu tena ana rehema. Ukuu wake si kama wakuu wa dunia hii ambaye akiwa mkuu hataki hata kuwafikia watu wadogo. Wako wengi ambao ukisoma nao wamepata vyeo hawawezi hata kusalimu tena. Ukimsalimu atakwambia nilikuona wapi, nimekusahau, sikukumbuki tena. Lakini Mungu hata kama yeye ni anakuwa juu, anajishusha kutukuta mahali tulipo, na ni lazima tumsifu kwa lile. Anakuwa juu tena ni mwenye rehema. Zaburi ya 113:7-8 inatuonyesha kwamba yeye huwainua maskini na wahitaji. Huyo Mungu wetu ni mkuu, ana uwezo wa kuinua wahitaji, ana uwezo wa kuinua maskini, ana rehema kiasi ya kwamba akiona maskini akiteseka anamuonea huruma na anaangalia jinsi gani ya kumsaidia. Anastahili sifa na heshima. Zaburi ya 113:9 inatuonyesha kwamba anafanya miujiza ya ajabu. Miongoni mwa watu wanaofanya miujiza, Mungu ni mtu wa kwanza kufanya miujiza. Nielewe napomuita mtu, lakini Mungu anafanya miujiza ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Fikiria alipoweka barabara kwenye bahari Ya Shamu, akafanya uumbwe kwa hali hiyo ya ajabu sana. Amefanya miujiza mingi katika maisha yako na yajua. Anastahili sifa. Yeye ni mkuu, ana rehema kwa sababu anafanya hata miujiza ya ajabu. Zaburi ya 113, kwa sababu anatuhurumia tunapodharauliwa. Mara watu wa dunia hii wanapotudharau, wanapokataa kusaidia, wanapokuona kama mtu asiyefaa mahali pote, wakikusema vibaya, wakiona mambo unayoyafanya kama hayafai, wakiona chochote chako kama si kitu kizuri, wakikudharau kwa hali hiyo ya chini, yeye anakusaidia. Katika dunia hii wanaoheshimika ni wale wanaokuwa tu na pesa. Hata katika jamaa lako, kazi yako, usipokuwa na pesa ama usipojulikana, watu hawatakuheshimu, watakudharau. Lakini Mungu kwa ukuu wake na rehema zake anakuona mahali ulipo, anashuka kwa ajili ya kuheshimu, kwa ajili ya kuhurumia na kukuweka mahali unapostahili. Basi Mungu wetu ahimidiwe. Ni lazima tuendelee kujua ukuu wake na rehema zake. Hata msalabani Yesu alitoka mbinguni akashuka kwa hali ya chini kufa kwa ajili yako. Anastahili sifa. Asante Yesu Kristo, uhimidiwe. Tunakusifu kwa sababu wewe unastahili sifa. Wewe ni mkuu na una rehema. Fanya tuhisi uwepo wako maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki ndugu. Ninakuwa hapa na swali ambalo nataka ulijibie. Inasema, zingatia ya msalaba na kile kilichotokea kwa ajili yako binafsi. Yesu amekuokoa kutoka kwa nini mpendwa? Na kwa nini ni muhimu sana kuweka msalaba kwanza katika akili yako? Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.